Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Matunda aina ya chungwa yanakaribia kuadimika na kupisha msimu wa maembe kwa mujibu wa umoja wa wauza machungwa katika soko la Nyuki mkoani Dar es Salaam. Wakiongea na EATV wamesema hali hiyo huathiri bei ya machungwa kwa wauzaji wa rejareja, ambapo sasa chungwa katika mitaa mbalimbali linauzwa kati ya shilingi 100 mpaka 150 na inatarajiwa kufika shilingi 250 kwa bei ya mtaani, wakati msimu wake ukiendelea kuyoyoma kupisha msimu wa maembe.
Wateja wajipange machungwa kupanda, yani yanavyopotea, bidhaa inapopotea basi inakuwa ghali. Kwa wajipange kupanda, machungwa yanakuwa ghali. Kwa hiyo unakuja ushangaa chungwa linauzwa 60, nakuta linauzwa shilingi 100.
Shambani sasa hivi anaelekea hata 100 kwa shamba kule unauziwa, mengine mpaka 80. Kwa hiyo ukiangalia na gharama za mafuta zipo juu sana sasa hivi, mafuta yapo juu sana.
Machungwa hapa yanakujaga mpaka kwenye maroba yanakuja, lakini sasa hivi kwenye maroba unaweza ukakuta kuna roba 20, soko zima limeingia roba 20, wakati zinakujaga mpaka roba 300 kwa siku hii moja. Mfano kama sasa hivi wao wanauza madogo madogo, wao wanauza shilingi 100, makubwa wanauza 200. Lakini ikifikia sisi sasa tunauza madogo 100, wao wanauza 150, makubwa tulikuwa tunauza 150, wao wanaanzia 250 kuendelea.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa uchafuzi wa mazingira hususani takataka zinazozagaa mitaani utadhibitiwa kwa kueneza elimu na ujuzi kuanzia kwa wanafunzi mashuleni mpaka kwa wanajamii wenyewe. Hayo yamebainika mwishoni mwa wiki mkoani Dar es Salaam wakati wadau wa mazingira pamoja na serikali walipokutana wanafunzi waliojengewa uwezo wa taka sifuri katika shule ya wasichana mkoani Dar es Salaam.
Fursa ambayo wenyewe wameichukua sasa kutoka kwenye hizi tunazoita sisi ni taka. Wao mbali na kukusanya tu na kuweka kutenga taka hizi kwenye mafungu, wameenda mbali kuzalisha mbolea. Hapa shuleni tumeona katika mradi mmoja wapo wanaofanya ni kuzalisha mbolea kutokana na taka za chakula. Kwa hiyo tumeona wametengeneza zile cages zao na taka hizi hizi wanazotumia za makaratasi na chakula kwenye kuzalisha mbolea. Mbolea hizo zinatumika hapa hapa shule.
Kama jamii inaweza ikaja kujifunza shuleni ni jinsi gani ya kupunguza hata ile gharama ya maisha kupitia udhibiti wa takataka majumbani kwao, kwa kuzifanya taka hizi kuwa rasilimali pale nyumbani kwao, kwa kutengeneza garden, kwa kuzibadilisha taka kuwa mboja ambazo wanazitumia katika garden zao, lakini pia kwa kutenganisha taka na kuzipata zile taka ambazo zina thamani kama plastiki na kuwa ni chanzo cha uchumi pale nyumbani kwao.
Kwa sababu shule inazalisha watu wanaokwenda kwenye jamii kila mwaka. Hawa watu wakiondoka na ile kiu na hali ya kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, tuna uhakika watakwenda kubadilisha watu wengine kule wanakokwenda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwili wa Bi Ruthi Mtawa mwenye umri wa miaka 70 ambaye alifariki dunia kwa kuungua moto baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kumwagiwa petroli na kisha kuchomwa moto na watu wasiojulikana Julai 22, 2025, huku yeye akiwa ndani, umezikwa nyumbani kwake katika mtaa wa Majengo B wa Korobe jijini Mbeya. Wakizungumzia kifo cha mama yao, watoto na ndugu wamesema wanaviachia vyombo vya ulinzi na usalama, huku wakiwashukuru majirani kwa namna walivyoshiriki wakati wote tangu siku ya tukio la moto, huku viongozi wa dini wakikemea tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi.
Mungu, tunayafuta hayo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapomsindikiza mama yetu katika nyumba yake ya milele, Yehova, tunaomba atuachilie baraka ndani yetu sisi sote, atuachilie moyo wa kusamehe ndani yetu sisi sote.
Tutamke neno la kukemea. Sio jambo jema kwa matukio kama haya, ni aibu. Kama mtu unaona alikukwaza, alikufanyia nini, ulikuwa na imani naye tofauti, ni heri ukatafuta upatanishi.
Halijatufurahisha, halijatupa afya, lakini kwa sababu limetendeka, hatuna namna ya kuweza kulizungumzia. Lakini mimi kama mwanafamilia niseme tu, tunaliachia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni jeshi la polisi katika upelelezi wake, lakini sisi kama familia tunamwachia Mungu.
Nafahamu wazi kwamba kila familia ina matatizo, lakini hebu tushirikishe serikali zinazotuongoza.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei, nikutakia weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.